Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa na mimi basi niweze kuchangia bajeti hii ya wizara muhimu, bajeti ya Wizara ya Fedha na Mipango ya mwaka 23/24. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia nimpongeze sana na nimshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuendeleza miradi mbalimbali ya kimkakati, na nimshukuru pia katika mkoa wa Arusha tumeona miradi mbalimbali ya maendeleo ikitekelezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba ni wapongeze Wizara ya Fedha wakiongozwa na waziri wetu, naibu wake pamoja na watendaji wote wa wizara hii. Wamekuwa wakiipa kamati ya bajeti ushirikiano mkubwa katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niongelee swala moja la mifumo yetu ya ukusanyaji wa mapato pamoja na usimamizi wa mapato yetu hususan mapato ya ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, natambua jitihada kubwa sana zinazofanywa na mamlaka yetu ya serikali mtandao, yani IGA, katika kuratibu na kusimamia mifumo ya TEHAMA serikalini. Lakini bado changamoto ni nyingi na wana kazi kubwa ya kufanya katika kuhakikisha basi mifumo yetu ya matumizi mbalimbali ya serikali inatumiwa kwa usahihi ili kuondokana na hizi changamoto nyingi, ili basi tuweze kudhibiti makusanyo yetu tunayopata. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto za mifumo hii bado ni nyingi. Utakuta makusanyo mengi yanafanyika nje ya mifumo. Mheshimiwa Naibu Spika, mifumo yetu bado haisomani kama walivyosema wenzangu, lakini vile vile hata mapato yale yanayokusanywa, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, yanacheleweshwa kupelekwa benki, lakini vile vile mengine hayaendi benki kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ya bajeti imeweza kukutana na wizara mbalimbali pamoja na taasisi mbalimbali za serikali, na moja ya changamoto walizonazo ni makusanyo hafifu ya mapato ya taasisi hizo. Na hii imetokana na ukosefu wa mifumo imara basi ya kuhakikisha makusanyo yetu yanadhibitiwa kikamilifu. Lakini changamoto hii, Mheshimiwa Naibu Spika, imetokana kwa kiasi kikubwa na bajeti finyu inayotengwa kwa ajili ya kuhakikisha basi tunakuwa na mifumo imara ya kudhibiti na kusimamia mapato yetu ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia tu hadi Aprili 2023 ni taasisi 968 tu zimeunganishwa na mfumo wa GPG. Bado taasisi nyingi sana bado hazijaunganishwa na mfumo huu wa GPG. Taasisi ya mfumo wa usimamizi wa mali za serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, GEMIS, bado haisomani na mifumo mingine. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, bado mifumo ya forodha bado haisomani na mifumo ya bandari, na hii inaleta changamoto kubwa sana ya serikali yetu kupoteza mapato kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kama kamati ilivyoshauri, basi ni lazima serikali ije na mipango mikakati na mipango mahususi basi ya kuweza kuwa na mifumo imara, mifumo inayosomana ili tuweze kudhibiti mapato yetu tunayopata. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia tu kwenye uwiano wa kodi kwa pato la taifa, yani tax to GDP ratio, utaona kabisa Tanzania bado tuko chini sana ya wastani ukilinganisha na kanda zingine ambazo tuko tumejiunga nazo kama kanda ya Afrika Mashariki na kanda ya SADC. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi Aprili 2023 Tanzania tuna wastani wa asilimia 11.7 tu. Ukiangalia wastani wa Afrika Mashariki ina wastani wa asilimia 13, SADC asilimia 24. Na hii inatupa tafsiri gani, Mheshimiwa Naibu Spika? Inatupa tafsiri kwamba inatuonyesha kwamba ukusanyaji wa mapato bado uko chini ukilinganisha na ukuaji wa pato la taifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukusanyaji wa mapato ya ndani bado hautoshelezi serikali kukidhi mahitaji yake ambayo yanaongezeka kila siku. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hayo niliyoyasema, naungana na ushauri na maoni ya kamati kwamba wizara hii basi iweze kufanya kazi na iweze kuja na mpango mahususi katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na ukusanyaji wa mapato imara, lakini tunadhibiti mapato ambayo tunayapata. Mheshimiwa Naibu Spika, namuomba sana waziri wakati anahitimisha hapa, tusichukulie swala la mifumo kikawaida. Naomba sana tuondoke kwenye masuala ya kawaida, tuje kwenye mpango mkakati basi ili wizara zote ziweze kuwa na mifumo imara, tuweze kuongeza mapato yetu. Tukiweza kuwa na kuongeza mapato yetu kwenye mifumo hii, Mheshimiwa, kupitia mifumo hii, Mheshimiwa Waziri, hata tutaweza pia kuwezesha bajeti yetu kwa mapato ya ndani kwa kiasi kikubwa kuliko kama sasa hivi tunavyotegemea kuwezesha bajeti yetu kwa mapato ya nje. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana na naunga mkono hoja.